Yes, e bwana, kuweka rekodi ama kuvunja rekodi kwa msanii ni moja ya kitu ambacho kinamongezea profile ama kinampa uzito sana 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 msanii kutokana na kwamba kinaongeza hadhi yake, au sio, kwenye swala zima la career yake ya kimuziki, kutokana na kwamba hii inaleta heshima, au sio, inaleta recognition nzuri kwa wale watu wote ambao wanakuwa wanahusika na swala zima la muziki, na ni kwa maana hiyo msanii anapanda chart kutokana na rekodi hizo ambazo anakuwa anazivunja ama anaziweka katika muziki wake. So what's popping kuhusiana na records? Leo niko na record inayomhusu Burna Boy pamoja na Tems, ambao watu hawa wawili ama wasanii hawa wawili kutokea nchini Nigeria wameendelea kufanya poa katika anga za muziki huko nchini Marekani kutokana na hiti ambacho wamefanikiwa kukifikisha katika miaka yao michache sana tangu wame blow up, au sio? What's up kuhusiana na Burna Boy pamoja na Tems? Kabla sija kujuza haya, nikaribishe wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu ambayo hapo chini kwako, au sio? Na kugusa maneno mekundu ni kusubscribe, utagusa alama ya kengele pia ili kuhakikisha kwamba notification zinakufikia popote pale ulipo baada pale tu ambapo tunakuwa tumeachia video yoyote mpya, ili kuhakikisha kwamba hupitwi na story yoyote ambayo inakuwa inahusiana na masuala mazima ya muziki kama haya na vitu vingine kama hivi. So tukirudi katika story yetu hii ambayo inamhusu Burna Boy pamoja na Tems ambao safari hiyo bwana amefanikiwa kuvunja rekodi ama kuweka rekodi kwa wasanii wanaotokea Afrika ambao wanaitesa sana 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 record ama zile chart za Hot 100 Billboard, au sio, Billboard Hot 100 chart ambayo ni chart kubwa zaidi ya muziki duniani, tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu mpaka ngoma yako ifike pale, that means kwamba ngoma yako ime blow up kiasi cha kwamba imepata listeners wengi, lakini pia inafanya vizuri all over the world, yani dunia nzima ngoma yako inafanya vizuri. So what's up kuhusiana na Burna Boy pamoja na Tems? Burna Boy na Tems bwana, wamefanikiwa kuingia katika rekodi hii ambapo wao ni wasanii wawili pekee kutokea Afrika ambao wamewahi kuingiza ngoma tano ama majina yao yamewahi kutajwa mara tano katika ngoma tano tofauti ambazo zimetesa katika chati za Billboard Hot 100 pale nchini Marekani, kutokana na kwamba kila mmoja, yani Tems independently pamoja na Burna Boy independently, kila mmoja wao amefanikiwa kuwa na ngoma tano ambazo ameshiriki ama ameshirikishwa ambazo zime make it katika chati za hizi za Billboard Hot 100, ambazo ni ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya 100, ambapo ngoma zao tano zimefanikiwa kuingia hapo. Hii inatupa picha gani? Hii inatupa picha ya kwamba watu hawa wamekuwa na ushirikiano mzuri sana na watu wa Marekani, tunaweza tukasema why, kwa sababu ukitaka kutizama tracks zote ambazo zimeingia hapa ni zile tracks ambazo zinakuwa featured na vitu vingine kama hivyo. So hii inamaanisha kwamba ukiwa karibu na uwaridi na wewe pia unanukia uwaridi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukaribu wa wasanii wa Nigeria pamoja na wasanii wa States imeongeza chachu ya watu hawa kuwa pia zaidi katika charts hizi ama charts kubwa kubwa katika streaming platforms za muziki na vitu vingine kama hivyo. Why? Kwa sababu unapofanya ngoma na msanii wa Marekani, that means kwamba kama ngoma hiyo iki blow up, that means kwamba inakuwa rahisi kwako wewe kuingia, tofauti na ukifanya kazi na wasanii wengine ambao watokei States. Of course unaweza ukaingia, lakini still itakuwa kazi ngumu kidogo. So kwa Nigeria ambao sasa hivi Afrobeat yao imeshatoboa kidunia, lakini pia na wenyewe wamefanikiwa kupenetrate katika market ya muziki nchini Marekani, hiyo inawapa wao urahisi wa kuingia katika charts hizi mpaka unaona inafikia ngoma tano. That means kwamba hizo ni ngoma nyingi sana kuingia katika chart ya top 100. Why? Kutokana na kwamba Billboard kuingia ni ngumu sana, au sio? Lakini pia ku maintain pale ni ngumu sana, so ni lazima ngoma yako iwe hit hit kweli, lakini pia ukiacha tu ngoma kuwa hit kweli, ni lazima ngoma yako iwe imekaribisha wale ama imeshirikisha wale wasanii ambao wanafanya vizuri katika hizo charts. Hapo utaongelea wasanii kama akina Justin Bieber, kwa huko ni kawaida. Kuna kina Nicki Minaj, kwa ni kawaida. Kuna kina Rihanna, kuna kina Beyonce, kuna kina Drake, kuna rappers kibao akina Metro wameshafanya vizuri sana huko. Na ukitaka kuangalia hii siku ya watu ambao nimekutajia, ndio watu ambao wanazunguka katika level hizi ama wanazunguka zunguka wakishirikiana kwa hapa na pale kwenye muziki na wasanii wanaotokea Nigeria. So hiyo inakuwa rahisi pia hata wao kupenetrate kibongo bongo. I hope hata sisi one time tunaweza tukaingia kwenye Billboard Top 100. Kuna story nishawahi kuisikia, by the way, out of context, imepop hapa. Inasemekana kwamba kuna Mtanzania ameshaingia katika Billboard Hot 100 chart miaka ya zamani sana. Sikumbuki mtu huyo ni nani, but kulikuwa kuna screenshot za zikionyesha rekodi hiyo kwamba jamaa ameshawahi kuingia. So I'm not sure. Nitafanya research hiyo na kukuletea hiyo story kuhusiana na Mtanzania huyo ambaye ameshawahi kuingia kwenye Billboard Hot 100 chart, na of course Itakuwa ni good news kutokana na kwamba tunahitaji sana kufikia huko ambako wao wamefika, na of course ili kutambulisha muziki wetu tunahitaji kufanya hivyo, so I hope kwamba tunaweza tukaingia kwa one day. Asante sana kwa kuisikiliza hii, na mimi ni Southboy nikiwa hapa The Highlands Creation East Africa, nikihakikisha kwamba masuala mazuri kama haya ya burudani hayakupiti. So cha kufanya wewe ni kuendelea kwa karibu nami. Unakuwaje karibu nami? Hakikisha umegusa maneno mkondo ili kusubscribe hapo chini kama bado hujafanya hivyo, na baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo unakuwa umejiunga nasi rasmi, na kamwe hautopitwa na maswali haya mazuri yanayohusiana na burudani na hasa katika swala zima la muziki. Usahau pia kulike content hii, lakini pia usahau kucomment hapo chini. Thank you so much kwa kusikiliza hii.